Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya dhambi kuchukua nafasi, tunaona wazi ya kwamba Mungu kama Mungu hajaridhika na kulifurahia hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu tunaona ya kwamba hatua ambayo Mungu anaichukua, Bwana Yesu atusaidie sana, ni kuweka sheria. Haleluya. Lengo la Mungu kuweka sheria ni kumsaidia kurudisha mahusiano yake na mwanadamu. Mungu akamtuma au akamwagiza Musa na kumpa sheria ili mwanadamu aweze kuishi maisha ya kurudisha mahusiano yake na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pamoja na juhudi hiyo, tunaona kwamba mwanadamu anashindwa kuitii au kuitimiza hiyo sheria. Na tunavyo vielelezo viwili vitatu kwenye Biblia ambavyo vinatudhihirishia ya kwamba mwanadamu alishindwa kuikamata sheria. Na kigezo kimojawapo tunaona au tunazungumza habari za Nuhu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ya kwamba pamoja na mazingira yote hayo, tunaona Nuhu na ulimwengu kwa ujumla unaingia katika maisha ya dhambi. Wanashindwa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Lakini pia sio kisa hicho tu kimoja. Kuna kisa kingine cha Sodoma na Gomora ambapo Mungu alifika hatua akaamua kuiteketeza dunia yote kwa sababu ya dhambi ambayo mwanadamu alishindwa kuchukua hatua ya kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Lakini mwisho wa siku zote Mungu hakuchoka, kwa sababu Mungu anampenda mwanadamu. Haleluya. Kama tunakumbuka vyema, Yesu Kristo anaitwa Emmanuel. Emmanuel maana yake ni Mungu pamoja nasi, kwa maana ya kwamba Mungu anapenda kukaa na mwanadamu. Na ndio maana katika kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu anaumba ulimwengu, alipomuumba Adam na Eva, tunaona hakika ya kwamba Mungu anadhihirika mwenyewe akiwatembelea Adam na Eva kila iitwapo leo. Biblia inasema kila jioni ikipunga, Mungu anawatembelea na kuzungumza na Adam na Eva. Mungu anampenda mwanadamu. Mungu anakupenda wewe. Haijalishi mazingira yako ya maisha yako yakoje, haijalishi unaishi maisha gani, haijalishi una imani gani, haijalishi unatembea vipi, wapi na wapi, lakini nataka niseme ya kwamba Mungu anakupenda. Baada ya mwanadamu kushindwa kumtii Mungu, Mungu hakuishia hapo. Yaani Mungu hakufika hatua akasema kwamba kwa sababu mwanadamu ameshindwa kunitii, kwa sababu hiyo basi na mimi nafunika kila kitu, ninaacha kila kitu, bila maisha dunia itaishi bila mwanadamu. Mungu hakuishia hapo. Mungu akaingia kwenye mchakato mwingine. Na mchakato huo ndio siri ya upendo wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaamua kumtoa mwanae wa pekee ili aende duniani akabebe mauti ya mwanadamu, akabebe dhambi ya mwanadamu, ili mwanadamu apate kuhesabiwa haki. Nachotaka kusema ni kwamba hivi, mara nyingi tunakaa na mtazamo tofauti tofauti sana, na ndio maana tunafika hatua tunashindwa kumpa Mungu nafasi yake anayostahili. Lakini tukiweza kufika hatua tukatafakari ilivyo sahihi, tunauona upendo wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Haleluya. Na kwa sababu hiyo siamini kama mtu yeyote ambaye akagundua ule upendo wa Mungu katika maisha ya mwanadamu akaacha kumtii na kumtukuza Mungu katika maisha yake. Mwanadamu akapotea, mwanadamu akatembea katika mauti. Maisha ya mwanadamu yalikwisha kabisa. Haleluya. Lakini Mungu aliye hai, kwa kumuona ya kwamba mwanadamu hawezi tena kujiokoa mwenyewe, hawezi tena kumpendeza Mungu, Amejitahidi alivyojitahidi, lakini imeshindikana. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mimi hapa nimesimama, mimi ni mwenye dhambi wa kawaida. Wewe uko hapo, wewe ni mwenye dhambi tu wa kawaida, na ulikuwa hukumu yako ni jehanamu. Sema, baba askofu unasema nini? Nasema hivi, mimi ni mwenye dhambi wa kawaida, na wewe pia hapo ni mwenye dhambi wa kawaida, na unaelekea wapi? Jehanamu ya moto. Iko siri moja tu ambayo imenihesabia haki mimi na imekuhesabia haki wewe, inaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akasema ya kwamba nimeona mwanadamu kwamba hana uwezo wa kufika mbinguni. Nimeona mwanadamu ya kwamba ameishiwa, hana uwezo kabisa wa kutenda mema na kunipendeza mimi. Sasa kwa sababu hiyo nimemuumba mwanadamu kwa gharama kubwa sana, na nampenda mwanadamu, siwezi nikaacha mwanadamu akaangamia. Nini nifanye sasa? Nasema najitoa mwenyewe kwa ajili ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo nataka mimi na wewe tutafakari kwa kina jinsi ambavyo upendo wa Mungu ulivyo mkubwa kwa mwanadamu. Baada ya Mungu kumwona mwanadamu amekwama, baada ya kumwona mwanadamu ameshindwa, Mungu akasema siwezi kumwacha mwanadamu aangamie, nitajitoa mwenyewe kwa ajili yake. Hii mauti ambayo anaibeba mwanadamu nitaibeba mimi kwa ajili yake, ili huyu mwanadamu apate kuhesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo hapo Yesu Kristo akaja duniani. Biblia inasema maneno mazuri kabisa katika Injili ya Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 16. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tafakari hayo maneno kidogo kwa ufupi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu maana yake ni mwanadamu, mimi na wewe. Kwamba Mungu alinipenda mimi na wewe. Haleluya. Hakuona kwamba ni vyema mimi na wewe tuangamie, haleluya, tupate mauti ya milele. Mungu akaamua sasa kubeba dhambi zetu mimi na wewe, ili mimi na wewe tuweze kuhesabiwa haki, tuweze kupata uzima wa milele. Yesu Kristo akaja duniani. Haleluya. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Maana yake mimi na wewe tulipokuwa tuko dhambini au tukiwa dhambini, maana yake tulibeba mauti. Bwana Yesu atusaidie. Tulibeba mauti. Tulikuwa tunaelekea kwenye moto wa milele. Maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mtu yeyote anayeishi maisha ya dhambi anaelekea kwenye mauti. Haijalishi unaishi maisha ya kifahari gani, haijalishi wewe ni mweupe, haijalishi wewe ni mweusi, haijalishi wewe ni mwekundu, haijalishi wewe ni mnene. Biblia inathibitisha kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi, kama dhambi imekaa ndani yako, unaelekea motoni maisha yako yote. Sasa kwa upendo huu wa Mungu aliye hai akasema hapana, mimi naamua nimwokoe mwanadamu aliyeshindwa kujiokoa mwenyewe, maana sheria nimeweka imemshinda. Haleluya, haleluya. Nikajaribu kumsaidia imeshindikana. Kwa hiyo mwisho wa mambo yote mimi nafanya badala yao. Kwa maneno mengine, mwanadamu akawa amepata fedha. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu Kristo akaja ili aweze kweli kutuokoa, ili aweze kweli kutukomboa, lazima apate mauti, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo Yesu Kristo aliamua kufa msalabani ili kutulipia mauti yetu. Kwa hiyo pale alipokufa msalabani, Yesu akatangaza imekwisha. Maana yake mwanadamu, mauti kwako haipo tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema okay, kumbe kwa sababu hiyo basi na mimi sasa niko sawa, sina dhambi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amesema vizuri, yeye aniaminie ana uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maneno mengine, Yesu amechukua mauti kwa ajili ya ulimwengu wote. Kwa hiyo mtu yeyote anayetaka kuwa salama, anayehitaji kuhesabiwa haki, ni lazima kumwamini huyo Yesu Kristo aliye hai. Kanuni iko hivi, nyepesi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka utafakari maisha yako mwenyewe. Haleluya. Kwamba wewe kwa wewe kama ulivyo hapo, haleluya, maisha ya dhambi yamekushinda. Nasema wewe kama wewe hapo ulipo, maisha ya dhambi yamefanya nini? Yamekushinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kuna neema imetokea. Haleluya. Ya kwamba Yesu Kristo amekuja duniani. Haleluya. Akafa msalabani. Haleluya. Biblia inasema akazikwa, akakaa kaburini siku tatu, na siku ya tatu akafufuka katika wafu. Maana yake akathibitisha uzima alionao tena. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote anayetaka kuwa salama, mtu yoyote anayetaka kuondolewa dhambi zake, ni pale atakayeamua kumpokea, kumwamini huyu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo siri ya ondoleo la dhambi kwetu ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mwingine yeyote duniani chini ya jua hili ambaye aliyekubali kufa kwa ajili ya kubeba dhambi ya mwanadamu, ni Yesu Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nasimama mahali hapa kwa sababu ninajua wako baadhi ya watu ambao wameamini vitu vingine ambavyo havistahili kuaminiwa, kwa sababu hivyo ambavyo wameviamini havitowapeleka mahali sahihi panapoitwa mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ishu iko nyepesi. Haijalishi una dhambi kiasi gani, haijalishi maisha yako yakoje, siri iko moja tu. Yamekushinda, ninajua yamekushinda. Haleluya. Siri nyepesi na hakuna masharti yoyote, ni kukimbia mara moja na kujiunganisha na Yesu Kristo. Unapopokelewa na Yesu, dhambi zako zinafutwa, kwa sababu dhambi zako zimebebwa na Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Kwa hiyo unapokuja na kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hakuna dhambi yoyote itakayokuwa juu yako, kwa sababu Yesu Kristo aliichukua alafu akathibitisha mauti kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maneno mengine, juhudi zako za kutenda mema zimeshindikana, na kwa sababu hiyo hatuokolewi kwa juhudi za kibinadamu, tunaokolewa kwa neema. Yupo mmoja anaitwa Yesu Kristo ambaye alijua jinsi gani ya kupambana juu ya dhambi. Mwanadamu huna hiyo siri ya kupambana na dhambi. Yupo mmoja ambaye anajua jinsi ya kupambana juu ya dhambi, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Akapambana, akaiondoa dhambi kwenye ulimwengu. Yeyote atakayemwamini huyo anapata ondoleo la dhambi. Kwisha, story imeishia hapo. Sasa naomba nitangaze jioni na mchana wa leo, uamuzi wa kwenda jehanamu uko juu yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi, uamuzi wa kwenda jehanamu uko juu yako mwenyewe. Unajisikia kwenda jehanamu ukachomwe moto, ukaliwe na wale funza, yako juu yako mwenyewe. Maana nazungumza hivyo, umesikia hii habari njema juu ya Yesu Kristo ya kwamba ndiye mkombozi wa ulimwengu huu. Njoo kwa Yesu. Haleluya. Usisikilize tu maneno na kuingiziwa ingiziwa visa vingine ambavyo havina kichwa wala miguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukweli ni kila mmoja anajua ya kwamba dhambi ni mbaya. Hamna asiyejua. Kila mmoja wetu anajua kwamba dhambi ni mbaya. Uko mahali hapa unajua kwamba dhambi ni mbaya. Achana tu na matokeo ya dhambi, ubaya wa dhambi, kwa sababu dhambi inaweza kukutengenezea magonjwa kwenye maisha yako. Haleluya, ni sehemu ya matokeo ya dhambi.
Lakini iko matokeo kubwa inaitwa kwenda motoni, jehanamu ya moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme hivi, haijalishi cheo chako, haijalishi umri wako, haijalishi nafasi ulionayo, haijalishi cheo chako ulicho nacho. Bwana Yesu atusaidie sana. Siri yako ya kupata heshima iko ndani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwisha. Mpe Yesu maisha yako jioni ya leo, akuhesabie haki jioni ya leo. Haleluya. Ngoja nikusaidie. Wako marais katika dunia hii ambao wamepewa heshima ya kwanza kidunia, lakini dhambi imewashinda. Haleluya. Wako wakurugenzi, dhambi imewashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo wabunge wajua wewe, dhambi imewashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu ambaye anaiweza dhambi. Nilikuwa nazungumza siku moja na narudia tena, sikiliza. Muasisi wa dhambi ni Shetani. Na Shetani alikuwa mbele za Mungu aliye hai akiongoza kikundi cha kusifu na kumwabudu Mungu. Haleluya. Kwa maana ya kwamba Shetani amepata neema ya kukaa na Mungu ana kwa ana. Biblia inasema hakuna mwanadamu anaweza kumuona Mungu kwa macho ya nyama akaishi. Sijui unanielewa? Huna nguvu ya kupambana na shetani, huna. Huna. Haleluya. Nakumbuka mimi miaka ya nyuma nilikuwa nafanya dhambi. Haleluya. Alafu ninaugua mwenyewe. Hapo nilikuwa sijaokoka bado. Nafanya dhambi alafu tena kipindi chetu sisi, kipindi hicho maukimwi ndio yamepamba moto. Hakuna kitu kilichokuwa kinatishia maisha ya watu kama ukimwi. Nazungumzia miaka ya 80. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo dhambi unatenda, ukitoka huko unaanza kutetemeka mwenyewe kwamba sasa ninaondoka, hali yangu mbaya, sijui nikapime, alafu unaogopa kwenda kupima vipi? Hali iko hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Hali ni mbaya kiasi hicho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikipita siku mbili, siku tatu, siku nne, nimerudia tena. Haleluya. Naanza tena naugua, nalia, natangaza mwenyewe kwenye nafsi yangu. Na nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa Msukuma, alikuwa anaitwa Malulu, na kwenda namgeukia namwambia kuanzia leo hii kitu mimi sitaki, mimi basi. Mwenzangu ananicheka tu kwa sababu mwenzangu alikuwa ndio komando katika hilo eneo. Bwana Yesu atusaidie sana. Nafika nimegeuka kwamba sitofanya tena. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, tena. Sijui kama unanielewa. Nazungumza nguvu ya dhambi. Nguvu, dhambi ina nguvu. Huwezi wewe kama wewe mwanadamu kuweza kushindana na dhambi. Dhambi itakuweza tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Usalama wako ni Yesu Kristo peke yake. Haleluya. Kama unataka kutoka kwenye mzigo wa dhambi ni kumkimbilia Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikafanya michezo hiyo kwa siku nyingi sana, na matokeo yake siku moja nikaanza kuugua. Nikaugua ugonjwa wa ajabu. Haleluya. Hali yangu ikawa ni mbaya. Na tena kwa taarifa yako, nilikuwa siko Tanzania, nilikuwa niko nchi ya mbali. Huko nikaugua, sina baba, sina mama, sina mjomba. Nikasema hapa mimi nimezaliwa mtoto wa kiume peke yangu. Nikipiga simu kwa mama yangu nimwambie mama naumwa hali mbaya na kufa dakika yote, mama yangu angeanza kufa kabla yangu. Nikasema sasa hapa nitakauka hivyo hivyo, Mungu anisaidie. Nalia kitandani, nakaa machozi, nalowesha kitanda, nilikonda, afya yangu ikawa ni mbaya. Mungu yupo jamani, Mungu yupo anayetupenda. Haleluya. Siku moja majira ya saa 8 usiku nimekaa kwenye kitanda changu, ghafla nasikia sauti inaita, Michael, Michael, usipookoka utakufa. Kuna watu wengine hawaamini kama Mungu yupo. Kuna watu wengine hawaamini kama Mungu anaongea. Lakini nakupa taarifa, Mungu anakupenda, Mungu anaongea. Bwana Yesu atusaidie sana. Anadhihirisha upendo wake kwako. Mimi nilijikataa, nilijiona sina nafasi tena, nilijiona sifai, mtu wa kutupwa. Nikawa nasubiri siku yangu ya kuondoka, lakini nikiwa namfikiria baba yangu mzazi, Namfikiria mama yangu mzazi, namfikiria dada yangu Teopista, namfikiria dada yangu Stella, namfikiria dada yangu Esther, namfikiria dada yangu Maria, natia machozi. Nimekuja nje huku nitafute maisha ili mambo yangu yawe safi, na nilipanga nikimaliza shule niende nikaishi Japani, maisha yangu yaende vizuri. Leo niko kitandani ninakufa. Moyo ulijaa huzuni, hali ikawa ni mbaya. Lakini ngoja nikwambie, ndio maana nasema najivunia Yesu maisha yangu yote, sitomwacha Yesu hata iwe vipi, kwa sababu nimefika hatua nimethibitisha kwamba huyu Yesu ni mzuri. Kwa sababu kipindi nakutwa na hayo majanga haimaanishi kwamba sikuwa na dini. Nilikuwa na dini, lakini dini haikunisaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Dini haikunisaidia. Nikafika hatua siku hiyo nimekaa kitandani, maana usingizi kwangu ulikuwa hauji, nalia usiku mzima, asubuhi nikiamka nashindwa kutoka nje. Alafu kwa taarifa yako, huyu dada yangu ni shahidi. Nilikuwa na mfadhili alikuwa ananitumia $1,000 karibuni kila mwezi. Kule nilikuwa na wanafunzi naitwa $1,000 a month. Hali ya pesa nzuri ninayo. Mwanafunzi wote akitaka kwenda nje anakuja kuniomba mimi mkopo. Nikichukua pesa yangu ya support nikachanganya na ya serikali, mambo yangu yakawa sawa sawa. Jina langu lilikuwa kubwa. Lakini siku ilipofika majanga, sikumuona hata rafiki mmoja. Nataka kuzungumza na wewe. Unalinga kwa sababu uko na kikundi cha watu. Unafikiri uko salama, uko mzima kwa sababu ya kampani ulionayo. Lakini nataka nikwambie siku itafika watakuacha. Na ushahidi mmoja mzuri tu, tumeenda kuzika mara nyingi sana. Tumeona watu wakilia sana, wakionyesha upendo wao kwa marehemu, wanalia machozi, wengine wanagaragara chini. Haleluya! Lakini hakuna hata mmoja anayesema niko tayari kuzikwa pamoja naye. Wanamfukia, wanamwacha hapo, maisha yanaendelea. Nasema na wewe ndugu yangu, ni vizuri ukajisalimisha kwa Yesu, kwa sababu huyo unayemtegemea siku atakuacha, utabaki peke yako na huna jinsi ya kufanya. Nisikilize, ninaongea kwa ajili yako, kwa sababu hii nafasi utaitolea hesabu siku moja. Haleluya! Na wewe Mungu atakukumbusha siku moja, atakwambia kalikuwa kaaskofu kangu siku ile kakanihubiria, kakukuhubiri, umekataa. Mimi naunga mkono wangu leo kwa ajili ya wokovu. Naongea hili neno, ni vizuri ukachukua hatua ukafanya. Nilipolia pale, sauti ikaja, Michael, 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 usipookoka utakufa. Ngoja nikwambie, nilipokuwa Tanzania kabla sijaenda nchi ya mbali, nilihubiriwa sana na mmoja shahidi ni dada yangu huyu, aliwahi kunichukua siku moja nikiwa niko naumwa, akanipeleka kwenye mkutano wa mtumishi mmoja anaitwa Moses Flora. Anahubiri, anasema, mwanangu, mdogo wangu, twende kule maana naona afya yako inayumba yumba sana. Tukaenda kwenye ule mkutano, mtumishi wa Mungu akahubiri sana. Mwisho wa mambo akasema, kila anayeumwa weka mkono wako sehemu inayosumbua. Na mimi nikaweka. Mtumishi wa Mungu akaomba, akafanya haya, kila mmoja aangalie sehemu hiyo inamtesa. Nikaangalia nikakuta niko sawa. Akasema wale wote waliopona njoo hapa mbele. Nikaenda nikatoa ushuhuda pale. Mwisho wa mambo yote mtumishi wa Mungu akasema, haya, muokoke sasa. Mimi nikasema, nani aokoke? Mimi niokoke? Mimi nimekuja hapa naumwa, nipone, niendelee na maisha yangu. Nikakataa kuokoka. Majanga yakanikuta baada ya miaka 10 baadaye. Miaka 10 baadaye majanga yakanikuta huko nje ya nchi. Na afadhali majanga yalionikuta Tanzania, kwa sababu baba yangu alikuwa pale, mama yangu alikuwa pale, dada yangu alikuwa pale, walikuwa wananiangalia. Nikaja kukuta manana majanga nje ya nchi, niko peke yangu. Sikiliza, usipookoka leo kwa sababu ya hicho unachokiogopa, kesho utakutana na kikubwa zaidi ya hicho. Hiyo nakusaidia, utakutana na kikubwa kuliko hicho. Ni bora usalimishe maisha yako leo, na hii ni kwa faida yako mwenyewe, wala si mtu mwingine. Wewe mwenyewe ni kwa faida yako. Haleluya! Hakuna kitu kigumu. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri, heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haya maisha duniani sio mwisho. Haleluya. Mwisho siku utakapokufa. Maana yake huna uwezo wa kubadilisha chochote. Sasa bora utengeneze mambo yako hapa hapa duniani. Lakini la mwisho, kuna zawadi Yesu ameiweka kwa ajili yako. Haleluya. Ukiamua kumpokea Yesu Kristo, Yesu Kristo yuko tayari kuondoa mzigo ulio nao. Ninashuhudia kuna mtu yuko hapa, mama mmoja hivi. Haleluya, sina sababu ya kumtaja. Umelemewa na madeni hapa na unajisikia kutafuta mtu wa kukusaidia na kukukomboa kwa madeni ulio nayo. Sikiliza, Mungu hakukuleta kwa akili zako mwenyewe umekutana. Anajua ya kwamba hata ukikutana na huyo mtu akakusaidia, bado utaendelea kuingia kwenye madeni, kwa sababu matatizo ya mwanadamu hayaishi siku moja. Ni vizuri leo ukamkimbilia Yesu akawa haleluya msaada wako wa maisha yako yote. Haleluya. Njoo kwa Yesu leo upate msaada wa kweli. Nazungumza na mtu hapa, utakapompa Yesu maisha yako utapata zawadi mbili. Zawadi ya kwanza, unapata uzima wa milele, dhambi yako inafutwa. Lakini la pili, mzigo unaokutesa unaondoka juu ya maisha yako. Haleluya. Unaumwa, ugonjwa unaondoka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Najua una mawazo mengi sana, alafu unamwangalia baba askofu amesimama hapo, anasema baba askofu angejua, haleluya, kwamba mimi ninapita na changamoto ya madeni nyumbani kwangu. Mimi nakusaidia kupata msaada wa kudumu. Hata nikiteremka hapa nikakupa 50,000 hapa ulipe madeni, bado changamoto ipo, kesho itakuja. Njoo kwa Yesu mwenye jibu la kudumu katika maisha yako. Nimemaliza. Tusimame. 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 Simama juu, simama juu, simama juu. Simama juu. Inamisha kichwa chako chini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakutukuza na kukuhimidi. Asante Baba kwa neno hili ambalo umesema na mtoto wako. Ninaomba kibali machoni pako sasa, Mfalme, ukakomboe, ukaokoe roho hizi ambazo zinaangamia. Asante kwa sababu upendo wako ni mkuu sana kwetu, na naomba Bwana Yesu jioni ya leo ukadhihirishe ukuu na upendo wako katika maisha yetu. Umponye huyu leo na kumweka huru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wakati umesimama hivyo hivyo, kama wewe upo hapo unasema mimi nasikia ndani yangu kumpokea Yesu, nataka kuokoka leo. Hii ni juu ya maisha yako mwenyewe binafsi. Haleluya. Ila kama upo, bila kujali mazingira ulio, kama umeamua kweli, na mimi nakuita hapa mbele ili kuthibitisha kama kweli umeamua. Kwa hiyo kama upo unasema mimi leo nimeamua kuokoka, na kuomba wakati tumesimama, inuka, njoo hapa mbele. Karibu. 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 Tuendelee, tuendelee, kusanyika letu halijaisha. Haleluya. Karibu kama upo. Karibu. Nakusubiri. Wewe ambao unasema mimi niko tayari jioni ya leo kuokoka. Nataka dhambi zangu zifutwe. Nataka dhambi zangu ziondolewe. Yesu Kristo abebe mzigo wa dhambi zangu nami nihesabiwe haki ili niweze kupata uzima wa milele. Kama uko hapa na kualika, karibu hapa mbele. Waimbaji wako?
Yesu nakuhitaji
Yes. Pate wimbo mmoja. Haleluya.
vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakuhitaji
Karibu.
Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia, nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa.
Nakusubiri.
Yesu, Yesu nakuhitaji vivyo kila saa.
Amen. Bado nakusubiri kama upo. Huna sababu ya kuwa na uoga. Haya ni maamuzi yatakayokutengenezea maisha yako ya kesho yote. Haleluya. Karibu kama upo, nataka usogee hapa mbele ili niombe na wewe unayesema mimi niko tayari kuokoka leo. Haleluya. Karibu, nakusubiri, nakusubiri. Ninazo dakika kidogo kwa ajili yako, kwa sababu nimesimama hapa sana kwa sababu yako. Nimesimama hapa kwa ajili yako. Wewe uliyesema mimi nataka kumpa Yesu maisha yangu, mimi nataka kuokoka jioni ya leo. Karibu. Karibu. Karibu.
Nasikia kuitwa na sauti yako
Nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako.
kwa damu nimesogea
Nimesogea
chini pako, chini pako
chini pako.
Bwana unisafi,
Ni safi kwa damu
ni yako
kwa kwako.
Amen. Naomba sote tusimame. Kama umeketi, naomba simama sasa. Tunaomba simama. Simama ulipo. Simama. Haleluya. Haleluya. Ninakukataa kwa ajili yako. Ninakukataa kwa ajili yako. Ninakukataa kwa ajili yako. Alafu inua mkono wako wa kulia. Inua mkono wako wa kulia. Inua mkono wako wa kulia. Haijalishi unapita kwenye hali gani, kama kuomba maombi haya ni mafupi yanataka yatakuweza kutengeneza kwenye maisha yako. Naomba maombi mafupi, lakini ni maombi madogo yanayofaa muujiza kwenye maisha yako. Hapo ulipo, inamisha kichwa chako chini polepole, alafu naomba useme chochote unachotaka, chochote unachotaka sema taratibu, kimoyomoyo. Sema chochote unachotaka, sema tu kimoyomoyo, wala huna haja kupaza sauti yako, kwa sababu Yesu wangu anaangalia wewe. Yes. Sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Sasa tulia kama ulivyo, tulia kama ulivyo. Ninaomba kwa ajili yako, Kwa ajili ya muujiza wako. Inawezekana unaumwa, Mungu anakwenda kukufungua jioni ya leo. Inawezekana uko mahali hapa una changamoto ya madeni kabisa, Mungu anakwenda kukutana na wewe kwa sababu Yesu anakupenda sana. Naomba kwa ajili yako. Tulia, usiniangalie, wewe tulia, funika macho yako tu. Haleluya. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Nimesogea mbele ya madhabahu yako, unanijua vyema Bwana Yesu. Maombi yangu jioni ya leo, mzigo huu ambao umenilemea ninaukabidhi mikononi mwako Bwana Yesu. Ninakusihi uniguse, unitembelee, unifungue, uniponye, unibariki jioni ya leo katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Bwana Yesu kwa maana wewe unatenda. Asante Bwana Yesu kwa kukutana na mimi katika jina la Yesu. Tulia sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamsogeza mtoto wako huyu jioni ya leo. Asante kwa sababu unamjua vyema. Hakuna chochote ambacho kimefichika mbele za macho yako. Bwana Yesu, ninakuita sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninakusihi e Mfalme, ukakutane na mtoto wako huyu jioni njema ya leo. Chochote ambacho kinamtesa, kimemsonga, kinamuumiza, kinampa huzuni, kinampa mashaka, kinampa hofu, katika jina la Yesu ninakusihi Bwana Yesu, sawasawa na neno lako, ukakiondoe katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninatamka mamlaka itokayo mbinguni katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Maumivu hayo kwenye miguu yako, maumivu hayo kwenye tumbo lako la uzazi, maumivu hayo kwenye kichwa chako, maumivu hayo kwenye uti wako wa mgongo, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru sasa yaondoke katika jina la Yesu. Nasema hivi, maumivu hayo kwenye mgongo wako, maumivu hayo kwenye miguu yako, maumivu hayo kwenye tumbo lako, katika jina la Yesu, kwenye kichwa chako, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo yaondoke kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninasimama kinyume katika jina la Yesu na kila udhaifu wa mauti uliosimama kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi inaitwa kisukari, haijalishi inaitwa pressure, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninaamuru iondoke kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kila uzito wa mzigo uliokulemea ninaukemea jioni ya leo ukapate kutoka na usiwe juu yako tena katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninakutoa kwenye kifungo hicho leo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, na natamka uzima huu ukaingie ndani yako katika jina la Yesu. Na ule mlango uliofungwa mbele yako unashindwa kupita, unashindwa kupenya, ninaufungua mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninaona kuna mtu hapa katika jina la Yesu amefungiwa mahali, kila anachojaribu kufanya akifanyiki, kila anachojaribu kutenda akitendeki, kwa sababu umefungiwa mahali. Ninafungua huo mlango, ninakutoa kwenye hicho chumba cha giza ulichofungiwa jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Haya, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka, nimesema toka, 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 ninakutoa, ninakutoa, ninakutoa kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante Baba yangu uliye mbinguni kwa ajili ya muujiza huu. Asante Baba yangu uliye mbinguni kwa ajili ya uponyaji huu. Baba, pokea sifa, utukufu, heshima na shukrani. Ninabariki mkutano huu Bwana, ninabariki mkutano wa kesho pia, ninabariki huduma kwa ujumla, ninabariki eneo hili Baba, ninabariki uongozi huu Bwana, nabariki kila mkazi wa kitongoji hiki katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kwa mamlaka niliyopewa ninamfunga yule mkuu wa giza katika jina la Yesu wa anga hii, katika jina la Yesu. Kuanzia leo huna mamlaka ya kukamata hawa watu. Kuanzia leo unaachilia kwa jina la Yesu na nakuondoa kwenye himaya hii leo kwa mamlaka niliyopewa katika Makofi ya shangwe na vigelegele.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu hichi baba askofu, usiondoke. Kuna wale watu ambao ni wageni kabisa, naona wengi kule nyuma. Hebu angalia mtu ambaye ni mgeni kabla ya chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Askofu wetu kesho inawezekana asiwepo, natamani au kuwekee mikono kwa dakika moja. Wewe ni mgeni kabisa kabisa, yuko kule nyuma, msaidie yule kule nyuma, msaidieni kule nyuma, wale kule nyuma. John awaombee leo kabisa, na Mungu atende kitu kwenye maisha yenu. Umefika kwenye mkutano huu isiwe bure. Wale kule nyuma wale, ukiwa mtu ni mgeni kabisa, msaidie aje huku nyuma. Hao kina mama hapo, hao umezungumza nao. Yes, chukua nafasi, njoo mara moja, askofu akuombee kabla ya kuondoka. Wako pale nyuma. Wako pale nyuma. Amen. Wako pale nyuma, nataka kuwekea mikono askofu, kimbia. Kimbia, na kama uko hapo ni pia unamfahamu, pita hapa mbele upate nafasi hii ya leo kuweka mikono na askofu kwa dakika chache. Karibu sana, kimbia. Kimbia kabisa kwa muujiza wako, kimbia kabisa. Yes, asante. Pigie Yesu makofi, watu wanakimbilia kwa Yesu, wanakimbia kabisa hao. Wanakimbia wale kule nyuma, kimbia, ongeza makofi kabisa kwa ajili yao. Usiogope, huyu ni askofu, ni mtumishi wa Mungu, Mungu amemweka.
Amen.
Karibu mama, usiende kule mbali. Usiende mbali. Lete huko kwanza, ombee kwanza. Walete kwanza huko, ombee kwanza, kaa huko, njoo huko, njoo huko mama. Pita hapa mbele. Pita hapa mbele. Hebu pigie Yesu makofi kabisa wakati unakuja. Ni mgeni kabisa. Umefika kwenye mkutano hapa, akuwekee mikono tu, akuwekee mikono akuombee, alafu uone miujiza ikitendeka kwenye maisha yako. Wewe ni mtumishi wa Mungu, mbingu zinamwamini, atasema neno juu yako na maisha yako yatabadilika kuanzia leo. Kimbia kabisa, huyu binti aliyovaa nguo shuti hapo, msaidie, msaidie vijana wale, wako vijana wazuri wako pale nyuma kabisa pale. Wamesikia maneno ya Mungu. Kimbia, wasaidie vijana hawa waliovaa kofia, wasaidie vijana watumishi wa Mungu. Nimesema wasaidie watu kule wamekaa. Wasaidie watu kule waje huku mbele kabisa. Ongeza makofi kwa ajili yao. Mungu awatendee jambo waliokuja kwenye mkutano huu kwa mara ya kwanza kabisa. Amen. Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Kuna binti ya kuabudu yoyote hakuna? Amen. Wale kule wako vijana kule nyuma, wale pale vijana wazuri kabisa wako pale nyuma. Nataka leo muombewe ili Mungu awasaidie. Asante kwa ajili ya vijana, asanteni sana. Wako vijana nakuja pale, askofu ataomba kwa ajili yenu, asiondoke hapa kabla hajakuwekea mikono, hajakuombea. Hebu ongeza makofi kwa ajili ya vijana wazuri hao, vijana wazuri ambao watakuwa hapa kwa CAG, kwenye kanisa la CAG Rehema, maelfu na maelfu. Ongeza makofi kabisa. Mchungaji, mchungaji, sogea karibu kabisa uone hao wanaokuja. Yes, hao mabinti wazuri kabisa Yesu. Wako kule nyuma. Sauti ni chini, sauti ni chini, sauti ni chini. Amen. Yule pale kijana amevaa nguo ya Simba huyo kule. Saidia yule amevaa nguo ya Simba. Chukua, chukua tu, chukua tu vijana. Kimbia kabisa. Nataka askofu aombe kwa ajili yako. Usikae kaa hapa mbele tunaomba. Na tuombe kwa ajili yako. Na kama uko hapa pia unahitaji maombi. Sauti kwa chini kabisa, kabisa, kabisa. Amen. Yuko pale, tumalizia hapo. Atamke neno kwa ajili yako tu, alafu aweze kuondoka. Baba Askofu, karibu kwa ajili yako.
Asante. Naomba kila mmoja ainue mkono wake wa kulia juu. Najua una shida nyingi sana. Haleluya. Funga macho yako sasa.
Yes.
Funga macho yako. Usiniangalie ukafikiri kwamba baba askofu huyo ndio ananifanyia hiki. Yuko Yesu anayefanya, sio mimi. Ni wala sijui chochote. Naomba tu tamke maneno haya mawili. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Asante kwa neema hii. Ninanyenyekea mbele zako jioni ya leo na ninakiri kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo nakusihi Bwana Yesu, kwa jina lipitalo majina yote, dhambi zangu uziondoe, uzibebe kwa ajili yangu. Nisamehewe kila dhambi niliyoifanya, na kwa sababu hiyo ninakiri kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kunibadilisha jioni ya leo. Asante Bwana Yesu kwa kuniondolea ile mizigo ambayo imenitesa kwa miaka mingi. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakiri leo kwamba mimi ni mtoto wa Mungu kuanzia sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sasa naomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, lihimidiwe jina lako takatifu Mfalme.
Katika jina la Yesu.
Sifa, utukufu, heshima na shukrani ninakurudisha Mungu wangu uliye hai. Namkabidhi kila mmoja aliyesimama mahali hapa Bwana mbele zako Mfalme, kwa sababu wewe Baba unamjua vyema, na ndio maana Na mkabidhi mikononi mwako sasa.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai. Kila nguvu ya kuzimu iliyokamata maisha ya mtoto wa Mungu huyu jana na jioni ya leo, ninasimama kinyume nayo katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai, na naamuru katika jina la Yesu kila roho ya kuzimu ikaachilie maisha yako kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, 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 Yesu.
Yes. Yes.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao kwa jina la Yesu Kristo Mwana aliye hai. Unaweza kupita mtumishi wa Mungu, weka mkono juu yao kwa jina la Yesu. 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 Asante Yesu.
Toka chia.
Asante Yesu.
Kwa jina la Yesu. Toka chia.
Asante Yesu.
Toka pepo na kwa pisha usaidie.
Asante Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Pepo uliyekaa ndani yake, toka kwa jina la Yesu.
Asante Yesu. Weka hapo, weka hapo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina msaidie. Kwa jina la Yesu. Toka pepo. Toka chia. Toka chia tumbo.
Asante Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Wasiondoke hao. Wasiondoke hao. Wasiondoke. Wasiondoke hao, wasiondoke.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante
Kwa jina la Yesu. Toka chia. Toka chia. Kwa jina la Yesu. Mama, na kufungua kwa jina la Yesu. Kila pepo aliyefunga maisha yako, ninamwamuru toka chia kwa moto. Teketea kwa moto. Teketea kwa moto. Kwa jina la Yesu, teketea. Moto, moto, moto kwa jina la Yesu, teketea kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu. Yes. Fire. Toka chia. Toka chia binti huyu. Toka, umemfunga. Toka, umemfunga. Funguka sasa kwa jina la Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Inua mikono yako juu sasa. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru na nakutukuza. Ninatamka kwa kila mmoja ambaye Bwana amesogea mahali hapa mfalme, katika jina la Yesu Kristo natamka muujiza kuanzia sasa. Ninasikia kuna mama mmoja hapa ambaye huwa anapata mimba inaharibika, anapata mimba anaharibika. Nasikia kuna mama mmoja hapa katika jina la Yesu, nasikia Mungu wangu aliye hai anakutendea muujiza katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na nakiri ushuhuda kwa utukufu wa Mungu mbinguni. Majira kama haya katika jina la Yesu. Yes, mwaka kesho utakuwa na mtoto na Bwana anakwenda kutukuzwa kwa ajili yako. Ninakubariki katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sote tuseme amen.
Amen.
Mungu awabariki.
Basi wote hapa mnamuona huyu hapa mama mwenye nguo hii, mumfuate hapa ndani mara moja, wazungumze na nyinyi mawili matatu, alafu wakati huo kuna chakula pia, mtakula chakula na mtapata. Wote nendeni mumfuate huyu mama mwenye nguo hii hapa ndani, nendeni mumfuate.